Bwana, uhali gani mpenzi mfuatiliaji, karibu katika chaneli yako pendwa. Ni wakati mwingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa. Kama wewe ni mgeni basi nikuombe tubonyeze neno subscribe lenye maandishi mekundu lililopo chini ya video. Pia usisahau kufinya alama kengele itakayotokea, kwani ushafanya hivyo utakuwa mwanafamilia na utakuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu pindi utakapokuwa unatoa. Bwana, klabu ya soka ya Simba bado iko sokoni kuweza kufanya usajili wa wachezaji ambao watakaoweza kuja kuwasaidia katika timu yao, hasa ukiangalia kwamba kuna wimbi la wachezaji ambao wametoka, wengine kwa kumaliza mikataba na wengine kwa kuweza kuvunja mkataba na kuondoka katika klabu nyingine kuendelea na maisha mengine. Ukiangalia katika wachezaji ambao Simba wameweza kwenda kuwaacha ni Saidi Ntibazonkiza, Luis Jose Miquissone. Hawa ni wachezaji ambao wamemaliza mikataba na wameamua kuondoka. Kama Luis Miquissone ameweza kuvunjiwa mkataba na kuweza kuondoka, lakini kwa mtu kama Enock Baka Inonga Varane, hakuna asiyejua uzoefu wa Inonga, hakuna asiyejua ubora pamoja na experience na pamoja kujituma kwake Enock Baka Inonga Varane, lakini Simba amefikia hatua ya kwenda kumwacha na kuendelea na maisha mengine. Hivyo basi Enock Inonga Baka Varane atakuwa sehemu ya kikosi katika msimu unaofuata. Kwa hivyo lazima angalie mtu mwingine ambaye ni sahihi aje kukaa katika eneo hilo. Sehemu ambayo gumzo kabisa ni baada ya kumwacha Chama Mwamba Lusaka Triple C ambaye alikuwa akionekana kama ni roho ya Simba, lakini Simba hatimaye amefikia maamuzi magumu. Yaani maamuzi magumu kwa sababu wenyewe wanakuambia maamuzi sahihi yanafanywa wakati mgumu. Maamuzi sahihi yanafanywa wakati mgumu. Kwa hivyo basi klabu ya soka ya Simba wameamua kuachana na Chama Mwamba Lusaka, lakini pia wameweza kuachana na Saidi Ntibazonkiza Saido. Hakuna sifahamu bora wa Saido kwa sababu msimu wake wa kwanza tuna Simba amefunga mabao 17. Msimu wa pili ameweza kufunga magoli 10 plus. Katika 17 manne alifunga akiwa Singida, amini akiwa Geita Gold. Kwa hivyo si mchezaji wa kubezwa na si mchezaji ambao unaweza ukawa na ujasiri tu wa kumwacha bila kuwa na makubaliano mazuri. Kwa hivyo basi Simba wameamua kuanza kufanya usajili huku wakiwa wamemsajili Joshua Mutale kutoka katika timu ya Power Dynamo, lakini pia wameweza kumsajili forward anayefahamika kwa jina la Steven Mukwala kutoka pale nchini Uganda ambaye anachezea timu ya Asante Kotoko ya kule nchini Ghana. Kwa hivyo wameweza kusajili ya watu, lakini pia wameongeza na mtu mwingine anayefahamika kwa jina la Jean Charles Ahoua. Tetesi zilikuwa ni nyingi sana, Jean Ahoua, Jean Ahoua, lakini mwishowe rasmi sasa Simba wamekwenda kumtambulisha Jean Charles Ahoua. Midfield ya boli kwa asilimia kubwa anategemewa kuja kuwa mbadala wa Chama, nini mrithi wa Chama, kwa kutokana na namna ambavyo anacheza, brain kubwa sana ya mpira, ana uwezo wa kutuliza mpira na anacheza kwa kurelax sana. Kwa hivyo wanamtarajia kuja kuwa mrithi wa Mwamba Lusaka ambaye ametimkia kwa watani wao Dar es Salaam Young Africans. Lakini basi kuna tetesi hapa za chini chini kwamba Simba wanatarajia kuweza kufanya usajili mwingine, usajili ambao utakaoweza kwenda kuwasaidia katika eneo hilo. Tumeona wachezaji wazawa wamesajili mmoja tu Lameck Lawi, lakini wenyewe wanakuambia kuna mchezaji mwingine mzawa ambaye atakayekuja katika eneo hilo. Kuna mchezaji anaitwa Abdalla Abubakari. Huyu yuko katika timu ya Cape Town, ya Cape Town City iliyopo kule nchini Afrika Kusini. Inasemekana kwa asilimia kubwa huenda akarudi kuja kucheza katika ardhi tukufu ya Tanzania ili awe kama mrithi wa Kennedy Juma Ngosha Mwanawane. Huyu bwana mdogo anachezea timu ya Cape Town City, lakini pia ana uhakika wa kupata namba katika timu hiyo. Kwa hivyo wanatarajiwa kumrudisha ili aje kucheza katika ardhi ya nyumbani. Lakini pia ukiachana na huyo, kuna mchezaji mwingine ambaye ndio imekuwa kama gumzo, watu wengi wanamzungumzia kutokana na uwezo wake, umahiri pamoja na uzoefu wake. Huyu si mwingine ni Feisal Salum Feitoto Abdalla ambaye inasemekana Simba wameshapiga hodi na ilikuwa wamtambulishe kabla ya kumtambulisha Jean Charles Ahoua, lakini mambo ya kimkataba hayajakaa sawa, inasemekana kati yao na Azam. Hivyo wakaona ni heri kwanza wamtambulishe huyu hapa wa kigeni alafu waje kumtambulisha mzawa. Ndio maana waliandika katika page yao ya WhatsApp, yani WhatsApp channel yao, wakaandika kwamba tumechange gear hewani na tukaamua kufanya kumtangaza mchezaji wa kigeni badala ya yule wa nyumbani, kwa sababu walisema kwamba watatangaza mchezaji kutoka katika ardhi tukufu ya Tanzania, lakini hatimaye wamekwenda kutambulisha mchezaji ambaye anatoka nje ya mipaka ya Tanzania. Tukumbuke tu kwamba Simba wameweza kuwaacha wachezaji kadha wa kadha kama vile Kennedy Juma, yule ni mzawa, lakini pia ukiachana Kennedy Juma wameweza kuachana Shabani Chilunda, naye pia ni mzawa. Lakini pia wameweza kuachana na Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama, huyu ni wa kigeni. Lakini pia wameweza kuachana na Saidi Ntibazonkiza kama vile nilivyokuambia, lakini pia wameweza kuachana na Enoki Baka Inonga. Ukiangalia wachezaji hao watatu ama wanne wote wamekuwa watano, wamekuwa ni wachezaji muhimu, lakini zaidi ya watatu wamekuwa muhimu sana. Ukiangalia kama Inonga namna ambavyo anacheza katika eneo la katikati, lakini pia ukiangalia na Inonga ukiachana naye kuna mchezaji kama anafahamika kwa jina la Saidi Ntibazonkiza, naye pia ameweza kuwa na msaada mkubwa sana katika kikosi cha Simba. Unaona Faisal anaweza kwenda kuwa msaada katika timu hiyo au la? Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili tuendelee kwa wote siku zote. Asante katika chaneli yako pendwa. Lakini pia usisahau kutana notification ili tuendelee kwa wote siku zote. Asante, bye bye. Bwana, uhali gani mpenzi mfuatiliaji, karibu katika chaneli yako pendwa. Ni wakati mwingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa. Kama wewe ni mgeni basi nikuombe tubonyeze neno subscribe lenye maandishi mekundu lililopo chini ya video. Pia usisahau kufinya alama kengele itakayotokea, kwani ushafanya hivyo utakuwa mwanafamilia na utakuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu pindi utakapokuwa unatoa. Bwana, klabu ya soka ya Simba bado iko sokoni kuweza kufanya usajili wa wachezaji ambao watakaoweza kuja kuwasaidia katika timu yao, hasa ukiangalia kwamba kuna wimbi la wachezaji ambao wametoka, wengine kwa kumaliza mikataba na wengine kwa kuweza kuvunja mkataba na kuondoka katika klabu nyingine kuendelea na maisha mengine. Ukiangalia katika wachezaji ambao Simba wameweza kwenda kuwaacha ni Saidi Ntibazonkiza, Luis Jose Miquissone. Hawa ni wachezaji ambao wamemaliza mikataba na wameamua kuondoka. Kama Luis Miquissone ameweza kuvunjiwa mkataba na kuweza kuondoka, lakini kwa mtu kama Enoki Baka Inonga Varane, hakuna asiyejua uzoefu wa Inonga, hakuna asiyejua ubora pamoja na experience na pamoja kujituma kwake Enoki Baka Inonga Varane, lakini Simba amefikia hatua ya kwenda kumwacha na kuendelea na maisha mengine. Hivyo basi Enoki Inonga Baka Varane atakuwa sehemu ya kikosi katika msimu unaofuata. Kwa hivyo lazima angalie mtu mwingine ambaye ni sahihi aje kukaa katika eneo hilo. Sehemu ambayo gumzo kabisa ni baada ya kumwacha Chama Mwamba wa Lusaka Triple C ambaye alikuwa akionekana kama ni roho ya Simba, lakini Simba hatimaye amefikia maamuzi magumu. Yaani maamuzi magumu kwa sababu wenyewe wanakuambia maamuzi sahihi yanafanywa wakati mgumu. Maamuzi sahihi yanafanywa wakati mgumu. Kwa hivyo basi klabu ya soka Simba wameamua kuachana na Chama Mwamba wa Lusaka, lakini pia wameweza kuachana na Saidi Ntibazonkiza Saido. Hakuna sifahamu bora wa Saido kwa sababu msimu wake wa kwanza tuna Simba amefunga mabao 17. Msimu wa pili ameweza kufunga magoli 10 plus. Katika 17 manne alifunga akiwa Singida, amini akiwa Geita Gold. Kwa hivyo si mchezaji wa kubezwa na si mchezaji ambao unaweza ukawa na ujasiri tu wa kumwacha bila kuwa na makubaliano mazuri. Kwa hivyo basi Simba wameamua kuanza kufanya usajili huku wakiwa wamemsajili Joshua Mutale kutoka katika timu ya Power Dynamo, lakini pia wameweza kumsajili forward anayefahamika kwa jina la Steven Mukwala kutoka pale nchini Uganda ambaye anachezea timu ya Asante Kotoko ya kule nchini Ghana. Kwa hivyo wameweza kusajili ya watu, lakini pia wameongeza na mtu mwingine anayefahamika kwa jina la Jean Charles Ahoua. Tetesi zilikuwa ni nyingi sana, Jean Ahoua, Jean Ahoua, lakini mwishowe rasmi sasa Simba wamekwenda kumtambulisha Jean Charles Ahoua. Midfield ya boli kwa asilimia kubwa anategemewa kuja kuwa mbadala wa Chama, nini mrithi wa Chama, kwa kutokana na namna ambavyo anacheza, brain kubwa sana ya mpira, ana uwezo wa kutuliza mpira na anacheza kwa kurelax sana. Kwa hivyo wanamtarajia kuja kuwa mrithi wa Mwamba wa Lusaka ambaye ametimkia kwa watani wao Dar es Salaam Young Africans. Lakini basi kuna tetesi hapa za chini chini kwamba Simba wanatarajia kuweza kufanya usajili mwingine, usajili ambao utakaoweza kwenda kuwasaidia katika eneo hilo. Tumeona wachezaji wazawa wamesajili mmoja tu Lameck Lawi, lakini wenyewe wanakwambia kuna mchezaji mwingine mzawa ambaye atakayekuja katika eneo hilo. Kuna mchezaji anaitwa Abdalla Abubakari, huyu yuko katika timu ya Cape Town, ya Cape Town City iliyopo kule nchini Afrika Kusini. Inasemekana kwa asilimia kubwa huenda akarudi kuja kucheza katika ardhi tukufu ya Tanzania ili awe kama mrithi wa Kennedy Juma Ngosha Mwanawane. Huyu bwana mdogo anachezea timu ya Cape Town City, lakini pia ana uhakika wa kupata namba katika timu hiyo. Kwa hivyo wanatarajiwa kumrudisha ili aje kucheza katika ardhi ya nyumbani. Lakini pia ukiachana na huyo, kuna mchezaji mwingine ambaye ndio imekuwa kama gumzo, watu wengi wanamzungumzia kutokana na uwezo wake, umahiri pamoja na uzoefu wake. Huyu si mwingine ni Feisal Salum Feitoto Abdalla.
ambaye inasemekana Simba wameshapiga hodi na ilikuwa wamtambulishe kabla ya kumtambulisha Jean Charles Ahoua, lakini mambo ya kimkataba hayajakaa sawa inasemekana kati yao na Azam. Hivyo wakaona ni heri kwanza wamtambulishe huyu hapa wa kigeni alafu waje kumtambulisha mzawa. Ndio maana waliandika katika page yao ya WhatsApp, yani WhatsApp channel yao, wakaandika kwamba tumechange gear hewani na tukaamua kufanya kumtangaza mchezaji wa kigeni badala yule wa nyumbani, kwa sababu walisema kwamba watatangaza mchezaji kutoka katika ardhi tukufu ya Tanzania, lakini hatimaye wamekwenda kutambulisha mchezaji ambaye anatoka nje ya mipaka ya Tanzania. Tukumbuke tu kwamba Simba wameweza kuwaacha wachezaji kadha wa kadha kama vile Kennedy Juma, yule ni mzawa, lakini pia ukiachana Kennedy Juma wameweza kuachana Shabani Chilunda, naye pia ni mzawa, lakini pia wameweza kuachana na Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama, huyu ni wa kigeni, lakini pia wameweza kuachana na Saidi Ntibazonkiza kama vile nilivyokuambia, lakini pia wameweza kuachana na Enoki Baka Inonga. Ukiangalia wachezaji hao watatu ama wanne wote wamekuwa watano, wamekuwa ni wachezaji muhimu, lakini zaidi ya watatu wamekuwa muhimu sana. Ukiangalia kama Inonga namna ambavyo anacheza katika eneo la katikati, lakini pia ukiangalia na Inonga ukiachana naye kuna mchezaji kama anafahamika kwa jina la Saidi Ntibazonkiza, naye pia ameweza kuwa na msaada mkubwa sana katika kikosi cha Simba. Unaona Faisal anaweza kwenda kuwa msaada katika timu hiyo au la? Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili tuendelee kwa wote siku zote. Asante katika channel yako pendwa. Lakini pia usisahau kutana notification ili tuendelee kwa wote siku zote. Asante, bye bye. Bwana, uhali gani mpenzi mfuatiliaji, karibu katika chaneli yako pendwa. Ni wakati mwingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa. Kama wewe ni mgeni basi nikuombe tubonyeze neno subscribe lenye maandishi mekundu lililopo chini ya video. Pia usisahau kufinya alama kengele itakayotokea. Kwani ushafanya hivyo utakuwa mwanafamilia na utakuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu pindi utakapokuwa unatoa. Bwana, klabu ya soka ya Simba bado iko sokoni kuweza kufanya usajili wa wachezaji ambao watakaoweza kuja kuwasaidia katika timu yao, hasa ukiangalia kwamba kuna wimbi la wachezaji ambao wametoka, wengine kwa kumaliza mikataba na wengine kwa kuweza kuvunja mkataba na kuondoka katika klabu nyingine kuendelea na maisha mengine. Ukiangalia katika wachezaji ambao Simba wameweza kwenda kuwaacha ni Saidi Ntibazonkiza, Luis Jose Miquissone. Hawa ni wachezaji ambao wamemaliza mikataba na wameamua kuondoka. Kama Luis Miquissone ameweza kuvunjiwa mkataba na kuweza kuondoka, lakini kwa mtu kama Enoki Baka Inonga Varane, hakuna asiyejua uzoefu wa Inonga, hakuna asiyejua ubora pamoja na experience na pamoja kujituma kwake Enoki Baka Inonga Varane, lakini Simba amefikia hatua ya kwenda kumwacha na kuendelea na maisha mengine. Hivyo basi Enoki Inonga Baka Varane atakuwa sehemu ya kikosi katika msimu unaofuata. Kwa hivyo lazima angalie mtu mwingine ambaye ni sahihi aje kukaa katika eneo hilo. Sehemu ambayo gumzo kabisa ni baada ya kumwacha Chama Mwamba Lusaka Triple C ambaye alikuwa akionekana kama ni roho ya Simba, lakini Simba hatimaye amefikia maamuzi magumu. Yaani maamuzi magumu kwa sababu wenyewe wanakuambia maamuzi sahihi yanafanywa wakati mgumu. Maamuzi sahihi yanafanywa wakati mgumu. Kwa hivyo basi klabu ya soka ya Simba wameamua kuachana na Chama Mwamba Lusaka, lakini pia wameweza kuachana na Saidi Ntibazonkiza Saido. Hakuna sifahamu bora wa Saido kwa sababu msimu wake wa kwanza tuna Simba amefunga mabao 17. Msimu wa pili ameweza kufunga magoli 10 plus. Katika 17 manne alifunga akiwa Singida, amini akiwa Geita Gold. Kwa hivyo si mchezaji wa kubezwa na si mchezaji ambao unaweza ukawa na ujasiri tu wa kumwacha bila kuwa na makubaliano mazuri. Kwa hivyo basi Simba wameamua kuanza kufanya usajili huku wakiwa wamemsajili Joshua Mutale kutoka katika timu ya Power Dynamo, lakini pia wameweza kumsajili forward anayefahamika kwa jina la Steven Mukwala kutoka pale nchini Uganda ambaye anachezea timu ya Asante Kotoko ya kule nchini Ghana. Kwa hivyo wameweza kusajili ya watu, lakini pia wameongeza na mtu mwingine anayefahamika kwa jina la Jean Charles Ahoua. Tetesi zilikuwa ni nyingi sana, Jean Ahoua, Jean Ahoua, lakini mwishowe rasmi sasa Simba wamekwenda kumtambulisha Jean Charles Ahoua. Midfield ya boli kwa asilimia kubwa anategemewa kuja kuwa mbadala wa Chama, nini mrithi wa Chama, kwa kutokana na namna ambavyo anacheza, brain kubwa sana ya mpira, ana uwezo wa kutuliza mpira na anacheza kwa kurelax sana. Kwa hivyo wanamtarajia kuja kuwa mrithi wa Mwamba Lusaka ambaye ametimkia kwa watani wao Dar es Salaam Young Africans. Lakini basi kuna tetesi hapa za chini chini kwamba Simba wanatarajia kuweza kufanya usajili mwingine, usajili ambao utakaoweza kwenda kuwasaidia katika eneo hilo. Tumeona wachezaji wazawa wamesajili mmoja tu Lameck Lawi, lakini wenyewe wanakwambia kuna mchezaji mwingine mzawa ambaye atakayekuja Katika eneo hilo. Kuna mchezaji anaitwa Abdalla Abubakari, huyu yuko katika timu ya Cape Town, ya Cape Town City iliyopo kule nchini Afrika Kusini. Inasemekana kwa asilimia kubwa huenda akarudi kuja kucheza katika ardhi tukufu ya Tanzania ili awe kama mrithi wa Kennedy Juma Ngosha Mwanawane. Huyu bwana mdogo anachezea timu ya Cape Town City, lakini pia ana uhakika wa kupata namba katika timu hiyo. Kwa hivyo wanatarajiwa kumrudisha ili aje kucheza katika ardhi ya nyumbani. Lakini pia ukiachana na huyo, kuna mchezaji mwingine ambaye ndio imekuwa kama gumzo, watu wengi wanamzungumzia kutokana na uwezo wake, umahiri pamoja na uzoefu wake. Huyu si mwingine ni Feisal Salum Fei Toto Abdalla ambaye inasemekana Simba wameshapiga hodi na ilikuwa wamtambulishe kabla ya kumtambulisha Jean Charles Ahoua, lakini mambo ya kimkataba hayajakaa sawa inasemekana kati yao na Azam. Hivyo wakaona ni heri kwanza wamtambulishe huyu hapa wa kigeni alafu waje kumtambulisha mzawa. Ndio maana waliandika katika page yao ya WhatsApp, yani WhatsApp channel yao, wakaandika kwamba tumechange gear hewani na tukaamua kufanya kumtangaza mchezaji wa kigeni badala yule wa nyumbani, kwa sababu walisema kwamba watatangaza mchezaji kutoka katika ardhi tukufu ya Tanzania, lakini hatimaye wamekwenda kutambulisha mchezaji ambaye anatoka nje ya mipaka ya Tanzania. Tukumbuke tu kwamba Simba wameweza kuwaacha wachezaji kadha wa kadha kama vile Kennedy Juma, yule ni mzawa, lakini pia ukiachana Kennedy Juma wameweza kuachana na Shabani Chilunda, naye pia ni mzawa, lakini pia wameweza kuachana na Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama, huyu ni wa kigeni, lakini pia wameweza kuachana na Saidi Ntibazonkiza kama vile nilivyokuambia, lakini pia wameweza kuachana na Enoki Baka Inonga. Ukiangalia wachezaji hao watatu ama wanne wote wamekuwa watano, wamekuwa ni wachezaji muhimu, lakini zaidi ya watatu wamekuwa muhimu sana. Ukiangalia kama Inonga namna ambavyo anacheza katika eneo la katikati, lakini pia ukiangalia na Inonga ukiachana naye kuna mchezaji kama anafahamika kwa jina la Saidi Ntibazonkiza, naye pia ameweza kuwa na msaada mkubwa sana katika kikosi cha Simba. Unaona Feisal anaweza kwenda kuwa msaada katika timu hiyo au la? Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili tuendelee kwa wote siku zote. Asante katika channel yako pendwa. Lakini pia usisahau kuturn notification ili tuendelee kwa wote siku zote. Asante, bye bye.